Miongoni mwa stori kubwa sana ambayo of course tumeweza kukutana nayo huko TikTok ni stori ya kwake msanii Queen Darleen, First Lady wa pale WCB, ambapo sasa hivi ameamua kupumzika, kufanya tu mitikasi yake, kuendelea na biashara ambazo of course anafanya mume wake na vitu kama hivi hapo. Sasa Queen Darleen bwana amezungumza vitu vingi sana sensitive ambavyo vinaelezea maisha yake the way sasa hivi yalivyo na namna ambavyo amepitia, lakini pia kujiweka mbali pamoja na familia ya mamake na Diamond Platnumz. Sasa Queen Darleen alikuwa live na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavizungumza huko live TikTok, alizungumza kuhusiana na ukaribu wa familia yake pamoja na Mama Dangote. Alizungumza sababu tofauti tofauti. Miongoni mwa sababu ambayo aliweza kuzungumza, amezungumzia kuhusiana na yeye kuolewa na kuhama mahali ambapo alipokuwa anakaa mwanzo, na hivyo akawa ni mbali kwa mara kwa mara kwenda pale kwa Mama Dangote na vitu kama hivi hapo. Lakini sababu nyingine ni mara ya kwanza aliposikia na alipoona kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mama Dangote alisema kwamba Diamond Platnumz sio mtoto wa mzee Abdul, bali ni mtoto wa mzee Nyange. Sasa ile kitu of course ilimchukua sana na ikapelekea kuona kama vile kwenye ile familia ni kama vile anajipendekeza tu, hivyo akaamua kukaa pembeni kwanza aweze kutafakari alichokisikia na kukiona kwenye mitandao ya kijamii kina ukweli ndani yake. Lakini mbali na yote hayo pia, baada ya kuthibitisha kwamba kweli Mama Dangote anamjaza sumu mwanae, yani anatengeneza mazingira Diamond Platnumz asiweze kumsaidia baba yake, basi akaamua naye mwenyewe kuanza kutengeneza mazingira ya kuanza kumpunguza au kuwapunguza taratibu, kuwa bize na ndoa yake, kuwa bize na mambo yake, mradi asiweze kupata matatizo yoyote ya afya ya akili na vitu kama hivi hapo. Lakini yeye alipiga moyo konde na kuamua kumsaidia baba yake yeye pamoja na mume wake, ili mradi mambo yote yaendelee. Na hicho ndo kitu ambacho alikisema kwamba kinamuumiza sana kwenye maisha yake, yani kinamuumiza kuona kwamba ana ndugu ambaye anaweza kumsaidia baba yake mzazi licha ya changamoto ambazo zilizotokea, lakini anasikiliza sana au analishwa sana maneno na mama yake na vitu kama hivi hapo. Lakini mbali na hilo pia alizungumza kuhusiana na mama yake mzazi ambaye of course alitusanua hata kwenye kipindi pale cha Wasafi. Alizungumza na akasema kwamba kitu ambacho kingine anakitamani kiishe kwa haraka ni kifungo cha mama yake ambaye amefungwa huko nje, na hakutaka kutuweka wazi ni kwa namna gani ambapo mama yake amefungwa au kwa kosa gani ambalo lilisababisha hivi. Anamwachia Mungu aweze kufanikisha swala hili liweze kuisha kwa wakati, kwa sababu hata jitihada za kumtoa dhamana na vitu kama hivyo, familia ya Diamond Platnumz haikutaka kumsaidia, na hali ya kuwa walikuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, hivyo kabaki tu kumwombea mama yake, na mambo mengine amekuwa akienda sawa. Lakini katika vyote alivyoviongea Queen Darleen amesema kwamba ana ugomvi wowote na Mama Dangote, anampenda kama mama yake kwa sababu ndo aliyemlea tangu yuko mdogo na mpaka kuwa hapo, hivyo anaendelea kumpenda siku zote na ataendelea kumwombea kwa sababu anaamini hii tu ni sehemu ya ustaa ambao umekuja katika hali ya ukubwa. E bana, kwenye upande wako wa comment, nini hasa comment? Dondosha comment hapo afu twende sawa.